Shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni, UNESCO, ilitambua sikukuu hii kwa utajiri wake wa mila, desturi na shughuli mbalimbali zinazowashirikisha watu wote katika jamii ya Kichina. Sikukuu hii inayoadhimisha kuanza kwa mwaka mpya wa Kichina wa kalenda ya jadi inahusisha maombi ya heri, mikusanyiko ya kifamilia na matukio ya sherehe yanayoandaliwa na wazee na jamii. Kwa mujibu wa nyaraka za UNESCO, maarifa ya kitamaduni na desturi zinazohusiana na sikukuu ya msimu wa kuchipua hupitishwa kwa njia isiyo rasmi kupitia familia na jamii, pamoja na kupitia mfumo wa elimu rasmi. Ufundi na ujuzi wa kisanii unaohusiana na sikukuu hiyo hupitishwa kupitia mafunzo ya kazi, yakikuza maadili ya kifamilia, mshikamano wa kijamii na amani, huku yakiwapa watu hisia ya utambulisho wa kitamaduni. Kwa kuongezwa kipengele hiki, sasa China ina vipengele 44 vya kitamaduni au taratibu zinazotambuliwa na UNESCO kama urithi wa kitamaduni usioshikika wa binadamu. Sikukuu ya msimu wa kuchipua, inayojulikana pia kama mwaka mpya wa Kichina, huadhimishwa siku ya kwanza ya mwezi wa kwanza katika kalenda ya mwezi na imekuwa sikukuu muhimu zaidi nchini China kwa karne nyingi, ikiwaleta pamoja familia kwa vizazi vingi. Bado ni tukio la kila mwaka la kusisimua ambapo watu wanaendeleza jadi ya kuning'iniza taa nyekundu, kurusha fataki na kuweka maandishi mekundu kwenye milango yao, wakitumaini kwamba hii itafukuza pepo wabaya na kuleta bahati njema.